Yo, what's up, Van Vicker?
All is good.
Okay,
Very tired, but it's all good.
Tanzanian are very proud of your coming. What have you arranged to show them 28th?
Well, we have the movie that we filmed how long ago?
3 years.
Almost 3 years now. 3 years back. It's called DAD, Dad, the Day After Death. And that's the movie we're going to premiere on the 28th. And then it also coincides with Wema's B-Day. So for me, I can see it being some kind of a contemporary utopia kind of thing. It'll be so much fun.
Okay, now what excited you to work with Wema Sepetu instead of other?
What?
What excited you to work with Wema Sepetu instead of other female artists in Tanzania?
Well, I mean, Wema is a huge, I'm trying to find the right adjective.
Tanzanian sweetheart.
Right, Tanzania, sweetheart. And then when we got in connection and we talked about filming, I thought for me, it was more of a benefit to me than to her, I think. Because every time she posted something, I had no less than 1,000 or 2,000 followers every time she did. So for me, I thought to myself, well, this is somebody you want to work with, and let whatever she has rub off you. So I got robbed.
Okay, you go up to her. Okay, now you're watching Tanzanian movies, right?
Yes.
Now, who is your best female artist and male artist?
Really?
Yes.
That's a rhetorical question, right?
Like, really?
Like, who else am I going to say? I mean, Wema, of course. And there is this older... Okay, well, the gentleman who passed on, what's his name, the actor?
KANUMBA.
Right. He was somebody I should have worked with, I think, the very year he passed on. But then there's another elderly man. It's a little light skin. He's an elderly man.
Who? Mzee wa Kambi?
Huh?
You talking about that? Kambi?
I invited him to Ghana.
Hashim Kambi. Hashim Kambi.
Right.
Yeah, he was the one you invited to Ghana.
Correct. So I watched a few of his movies as well.
And what's your next move?
My next move. I think Wema should answer that. Wema, what's our next move?
Wema, what's the next move?
Our next move, I think, I mean, you should do that.
Okay. We will decide that right after the premiere.
Yeah, I think that's safer.
Okay.
So after the premiere, contact us and we will let you know.
Okay, thank you so much.
Thank you. Pleasure is mine.
Okay, thank you, sir.
Ebana, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Nikiangalia muda wangu sasa hivi unaniambia it's almost saa 10 na madakika yake, lakini muda huu pia ndipo ambapo timu ya Global TV imetinga hapa katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere. Lakini kitu kikubwa kilichotusogeza pande hizi ni kutaka kumpokea yule msanii mkubwa sana kutoka nchini Nigeria, anaitwa Van Vicker. Oh, ni msanii wa filamu na mwenyeji wake hapa siku ya leo alikuwa ni Madam Tanzanian Sweetheart Wema Sepetu ambaye alikuja kumpokea. Na kama ulikuwa hujui ni kwamba Van Vicker amekuja kwa ajili ya uzinduzi wa filamu yake na Madam Sepetu ambapo itafanyika katika ukumbi wa Mlimani City siku ya Jumamosi ya Septemba 28. Na siku hiyo kutakuwa kuna matukio mawili. Moja ni kuzindua hiyo movie, lakini pia Madam Wema Sepetu atakuwa anasherehekea birthday party yake. So tumeshampokea Van Vicker and this time Global TV tunaondoka hapa katika uwanja wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere. Naitwa Isra Mohamed, nyuma ya kamera amesimama mtu mzima anaitwa Esther Msofe. Thank you.
Ambaye amekosa nafasi lakini amekidhi vigezo na akawa hana uhakika wa kujithibitishia nafasi yake ya ndani ya nchi, milango ya udahili vyuo vikuu vya nje ipo kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8 wanafunzi wameanza kuingia, mwezi wa 9 wote huu wanafunzi wataendelea kuingia, mwezi wa 10 wanafunzi wataendelea kuingia vyuo vikuu, mwezi wa 11 kwa nchi kama China, Ukraine, Urusi na baadhi ya nchi zingine wanafunzi wataendelea kuingia kwa kozi za afya, kwa kozi za injinia, kozi za biashara na kozi za arts za aina zote. Tutawasaidia kuanzia aina gani ya chuo kwa gharama affordable. Tutafanya prosesi zako za visa, Tutahakikisha tunakuondoa kwa wakati, tutakupokea nje, tutakurejista chuoni na tuta make sure tunakumonitor.
Global Education Link, the agency of overseas education.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom. Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.